Nafikiri labda tuanza na swali la kwanza. Kocha ataweza kujitambulisha, tuambie kwa majina mawili anaitwa nani, anaweza kutuambia wewe ni kocha wa timu gani? Karibu.
Asante. Naitwa Musa Muhammad kutoka Kakuma 2 Muungano team. So mimi ni kocha wa Muungano in short.
Swali la kwanza nitapenda kujua kwamba maoni yako kuhusu michezo iliyofanyika ama hii Bazika tournament, maoni yako ni yapi?
Maoni yangu ni kwamba Bazika iendelee kujitolea na waendelee kuleta tournament kama hizi ili wachezaji wafanye vizuri zaidi katika michezo yao.
Haswa tulipenda kujua mlionaje michezo ilikuwa vipi haswa, ilikuwa vipi, ilikuwa sawa ama ilikuwa namna gani?
Ilikuwa sawa kwa namna moja ama nyingine.
Pia tulipenda kujua changamoto sasa zilikuwa zipi wakati ambapo mkiandaa michezo.
Asili ya kuandaa kitu huwa kikosi changamoto. So changamoto ilikuwepo kutokana na community na watu wengi walikuwa wapendi hiyo team, so ilikuwa ni vigumu sana sisi kufanya hiyo kitu kwa sababu baadhi ya wachezaji walikuwa wanafungiwa na wazazi wao. Hiyo ni changamoto ambayo niliipata kupitia kuandaa hii tournament.
Muungano ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya vizuri kufikia sasa, lakini unafikiria kwamba na changamoto katika uwanja sasa zilikuwa vipi? Ama mmeshuhudia changamoto zipi katika uwanja?
Asante, changamoto ilikuwepo kulingana na mafifa cause walijaribu but kuna vile walikuwa wakilalia upande mmoja au nyingine.
Okay, na tungependa kujua kwanza, je, Muungano ilianza mwaka gani?
Muungano ilianza mwaka 2009.
Mwaka 2009.
Yeah.
Na tukipitiza kwa haraka haraka, unaweza kutuambia Muungano kombe lake la kwanza ilianza lini na iko na kombe ngapi hadi sasa?
Kuanzia tulipoanza mpaka leo Muungano haina kombe. Yeah.
So kocha, tunataka tuambie umefanya mabadiliko gani toka mlipoanza mpaka sasa hivi?
Mabadiliko yapo kwa sababu tumeweza kufikia mpaka leo tuko katika hatua nzuri na tumeenda kufika final.
Na mmetaja kwamba uko katika hatua nzuri, lakini pia tunataka kujua malengo yako ni yapi katika msimu huu ambao tuko ndani, msimu huu ambao Bazika tournament inaendelea, malengo yako ni yapi hasa, unataka kufikia nini kama kocha wa Muungano?
Yeah. Malengo yangu ni kutaka kuona ushindi nimeurudisha Kakuma 2 na nimepeleka kombe Kakuma 2.
Hili linawezekana vipi?
Itawezekana kwa sababu najikubali kwa mazoezi ambayo natoa kwa timu yangu na wachezaji ambao niko nao.
Muungano ndio timu bora hapa Kakuma kiasi ya kwamba itakupatia matumaini ya kwamba utafanya vizuri.
Kulingana na msimu ambao tuko ndani, Muungano ni timu bora kwa sababu imeweza kufika fainali.
Haya. Na tukipenda kujua kwamba je, umeamuaje kwa sasa kwa kuwa kwamba unaenda kupambana na Big Brother, utamweza kweli?
Mbona kazi rahisi hiyo ndugu?
Maana kila mtu anajiandaa kivyake, si ndio?
Kazi rahisi sana hiyo.
Hebu tuibie siri, umejiandaa kiaje?
Tamfunga tu sani saa anytime, any dakika kwa sababu najikuba.
Ndio. Okay.
Niko na wachezaji wazuri sana, zoezi nyingi, so vitu vingine haviombi hasira wala haraka.
Na tukiangalizia kwa haraka, tungependa kujua kwamba hadi sasa Muungano ni timu ambayo imeingia kwenye mashindano ikiwa haijanunua player wote, ni wale wale tu player ambao walikuwa wanaotokea kwenye Bantu Global, ingawa sasa tuko kwenye Bazika, si ndio?
Yeah.
Hebu tuambie mbona haujaweza kusajili?
Okay. Mimi sipendi kusajili au kufanya usajili kwa sababu moja. Napofanya usajili kutoa wachezaji sehemu nyingine, nakosea vipaji vya watoto wa ile area. Kwa sababu niko na wachezaji wazuri ambao wanaweza wakafanya vizuri na wamefanya vizuri mpaka sasa tumefika finali.
Labda nipenda kujua kwamba kufikia sasa kuna baadhi ya zile maoni kutoka kwa mashabiki wa timu ya Muungano ambao mmepokea kwenu, labda wakiwa wakidai ama wakiomba mabadiliko katika timu ya Muungano. Kuna maoni yoyote ambayo mlipokea kutoka kwa mashabiki?
Ya, maoni ipo na walisema kwamba tungejaribu kusajili na kufanya baadhi ya vitu ambavyo ni vya timu, lakini maoni yao tuliangalia na tutayafanyia kazi iwapo ikiwezekana msimu ujao, lakini kwa huu msimu maoni yao haina nafasi.
Kocha wa Muungano, labda una ndoto za kumsajili mchezaji gani katika timu ya Muungano katika msimu huu?
Msimu huu siwezi sajili kwa sababu nimefika kileleni, lakini natumai msimu ujao ikiwezekana nitasajili.
Naam, labda tulipenda kujua pia kuna zile changamoto zipi kubwa unazopatana nazo Wewe kama kocha, ambazo zinazokukumba wewe kama kocha, changamoto kubwa kubwa tu?
Changamoto kubwa ambazo zinazoweza kuambatana na mimi ni kwamba inapofika kipindi cha game nashindwa kuanzisha nani niache nani, kwa sababu niko na wachezaji wazuri sana uwanjani, mpaka nashindwa nifanye vipi, yani nianzishe nani niache nani, kwa kuwa wachezaji wote ni wazuri. Hiyo ni changamoto ambayo inafanya nisiwe, yani nashindwa nitaanzaje kupanga ile kikosi, kwa sababu watu ni wengi sana, unaona. So inanibidi tu mimi niwe na hiyo changamoto ya kufikiria nianze nani niache nani. Yeah.
Boss, asante sana. Kuna hiyo kitu nataka kuuliza. Umesema uko na wachezaji wote yenye unawaamini sana, yenye pia wanacheza mpira vizuri sana. Tunataka kujua kwa timu yako GOAT ni nani, ile player ambao watu wanamjua sana kwa kambi ya also globally?
Asante sana kwa swali lako ndugu. Niko na wachezaji wazuri kama nilivyokuambia, lakini mmoja anayejulikana na kuvuma saa hizi ni Henry almaruf Bonge la Nyau. Lakini niko na wachezaji wazuri sana tu, sio tu yeye, wote ni wazuri kwangu.
Okay, na tukipenda kujua tena lingine kwamba kocha, unajifilingi namna gani ingawa unadaiwa ama saa umeshafunga goli moja, lakini bonge la nyao anafanya ma style kwenye uwanja, unajifilaje kama kocha?
Mimi kulingana na uwezo wangu wa kikocha na training ambazo nilipitia za ukocha ni kwamba napofunga dakika zimebaki kidogo, mimi mwenyewe huwa nawaambia poteza muda.
Ndio.
Hizo mastaili za anafanya ni kuwe style, lakini kama nadaiwa na uhakika hawezi fanya vitu kama hivyo mchezaji wangu.
Okay, hivi unaamini ndani ya timu yako ni yupi anaweza akakuwa top scorer? Kwa sababu kwa sasa najua watu wanakimbizana kuwa top scorer, kukuwa best player. Unaamini nani ndani ya wachezaji wako kwa sasa?
Kwa sasa top scorer wangu mwenye natumai atakuwa vizuri zaidi ni kijana anaitwa Kelly. Ya, kwa sasa ana bao 2 na najua final lazima atafunga. Sio ombi, lazima atanifungia hata bao zingine 2 aidha 3 tumalize biashara. Ya, so Kelly lazima atatoka top scorer mzuri sana msimu huu.
Hivi ukitaja kwamba Kenny atatajwa kama top scorer, asipotajwa na wale wahusika kama top scorer, hivi amuone kwamba mtatoa maoni tofauti na kusema kwamba ameibiwa?
Sawa, inaweza ikatokea kwa sababu kulingana na timu yangu namuona yeye ndio top scorer, lakini inaweza ikatokea kwamba kuna mtu mwingine akafunga zaidi yake, yeye ana goli 2 saizi, lakini kuna mwenye anaweza akakuja akatufunga hata goli 5. Sawa, anaweza akatufunga goli 5 akapewa top scorer, hiyo ni halali yake.
So umejifunza nini kutoka kwake sasa mpaka sasa?
Toka kwa nani? Kwa Bazika ama Dogo langu?
Kwa huyo player wako ambaye unasema atakwenda kutoka base top scorer.
Nimejifunza kwamba ni mchezaji mzuri na atajaribu, na kitu ambacho najua lazima atanifungia tu.
Na Bazika tournament inaendelea na bado tunasubiria fainali hapo mbele. Kocha, ni umejifunza nini katika hii Bazika tournament? Wewe kama kocha umejifunza nini? Jambo gani jipya ambalo umejifunza kutoka ndani ya Bazika tournament?
Nimejifunza mambo mengi kwa sababu tunapokuwa katika zile games za Bazika ni kwamba kuna makocha tofauti tunakutana pale, na tunapokutana na makocha tofauti tunakuja kugundua kila kocha ana system yake anachezesha. Naweza nikaona kocha huu system yake ni nzuri, nikajifunza kupitia ule kocha na nikaipeleka kule kwenda kuwin.
Na asante sana. Labda nipenda kujua sasa hii Bazika tournament kocha, Bazika tournament ilileta mabadiliko gani na kulinganisha sasa ambapo Bazika tournament inaendelea na mwanzo, tofauti iko wapi? Je, tuseme ya kwamba ama utasema ya kwamba Bazika tournament ilileta mabadiliko ama bado hakuna utofauti tu katika ligi ya Kakuma?
Yeah. Bazika ilileta mabadiliko na mpaka hapo ilipofikia iko hatua nzuri sana, kwa sababu imekuza vipaji vya wachezaji wengi sana ambao walikuwa wameacha mambo na mipira, walikuwa wamejitupa katika miziki, wengine mihadarati, lakini kuja kwa Bazika imesaidia vijana wengi kuendeleza vipaji vyao.
Okay, na tungependa kwanza hapo hapo niweze kugusia kwamba unapenda kitu gani ambacho Bazika iweze kuongeza ili ligi iweze kuwa bora zaidi?
Okay, Bazika ningependa iongeze kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Security. Security ya Bazika ni ndogo sana. So tungeomba kama kuna uwezekano isikuwe tu mpaka fainali ndio ulinzi unakuwa wa kutosha.
Pia kuna baadhi ya games kunahitajika ulinzi uwe zaidi.
Na kufikia sasa tuhitaji Muungano kama timu ambayo ni mbabe hapa Kakuma katika ligi ya Kakuma.
Kulingana na hii Bazika tunaweza tukaitaja
Kivipi?
kwa sababu hatua imefikia ni nzuri na mambo ambayo inafanya inasababisha watu wanaipenda zaidi kuliko ilivyokuwa awali.
Lakini kuna wale ambao wanataja timu zingine kama ndio wababe, baba lao ndio wababe. Mbona wewe uhitaji Muungano kama timu ambayo labda itanyakua kikombe ama ndio timu ambayo inatisha hapa Kakuma?
Nasema hivyo kulingana najivunia na wachezaji na ukocha wangu pia.
Mnajivunia nini?
Navyo train ndivyo wanavyokuja kuperform uwanjani. So ni lazima tu mimi nitachukua hiyo kombe na nitahesabiwa timu bora saa hizi, kwa sababu kwenye niko tu kwanza ni ishara tosha ya kuonesha kwamba mimi ninafaa kuhesabiwa nini, best coach, best team kwa sasa. Lakini
Okay, asante sana coach la Muungano. Tunataka kujua saizi tunacheza Bazika tournament, and of course in the refugee camp there are a lot of leagues which are playing the camp. Kuna Bantu Global, ukiangalia kuna Kakuma Peace Tournament. Tunataka tuambie rating, unaweza rate aje Bazika tournament out of other leagues, like 10 out of 10, 10 out of 9, 10 out of 4, to rate Bazika tournament?
So kama ulivyosema, tournament ni nyingi zimeweza kuchezeka ndani ya kambi. Nikikumbuka mwaka 2023 kama sijasahau, 23, 24, kuna ligi ilikuwa ikiitwa Great Lake. Ndio ligi ambayo ilikuwa ya kwanza kufanya vizuri hapa kambi, kwa sababu ilikuwa na security ya kutosha. Mafifa walikuwa watu ambao wako sawa, wanajielewa, hakuna kulalia upande. Halafu Bazika naweza nikasema saizi iko kwa sehemu ya pili baada ya kutoka ile ligi, lakini kwa sasa tunaweza sema ni ya kwanza kwa sababu inajitahidi kuweka vizuri, japo angalau marefari kuna vile wakati mwingine ni mwanadamu anaweza akateleza akalalia timu moja, vyote vinatokea katika mpira, sisi tunaelewa, lakini zaidi tu inaweza ikakuwa wa pili ama watatu kwa sasa. Yeah.
Na asante sana. Labda nipenda kujua kwa upande wangu pia, na napenda kujua haswa Muungano wanaiona vipi hii Bazika tournament. Muungano wao kwa mtazamo wao wanaionaje Bazika tournament?
Kuiona kivipi yani?
Yaani mnaionaje ama ilikuwa vipi kwenu? Kuna kile ambacho kimewafurahisha ama kuna kile ambacho mnaweza mkasema hili jambo lilitokea lilikuwa sawa sana kabisa, ama hii ndio ambayo mabadiliko ambayo Bazika tournament walileta katika ligi ya Kakuma?
Okay, nimekuelewa. Bazika kulingana na vile sisi Muungano tulivyoiona na tukaipokea na tukakubali, Bazika iko sawa na imeweza kuleta mabadiliko kama nilivyosema. Kuna wachezaji ambao walikuwa wameshapoteza vipaji, lakini kutokana na Bazika saizi wamekuza vipaji vyao na wamerudi uwanjani vizuri rasmi.
Changamoto
Changamoto tuliweza kukutana ni hiyo kukosa tu security, lakini vingine vyote iko sawa.
Bazika tournament ifuatayo, kipi kirekebishwe sasa?
Kirekebishwe FIFA first of all, secondly security. Iwapo hizo vitu viwili vikiwa sawa, basi mengine yote yatakwenda vizuri.
Muungano FC wanajiona wapi katika miaka 3 ijayo kama hapa Kakuma wanajiona wapi?
Kulingana na hii misimu mitatu minne itakayokuja hapo mbele, Muungano utakuwa na sehemu nzuri, kwa sababu tulipoanza nafasi ambako tumefikia kwa sasa ni tofauti. So mabadiliko lazima yatakuwepo na tutafanya tu vizuri. Kwa hiyo miaka 3 tutakuwa na nafasi nzuri katika Bazika na tutaandikisha historia.
Lakini naam, asante. Lakini pia ulitaja Muungano kama timu bora, ili kufikia sasa iliwauza wachezaji wangapi nje ya Kakuma?
Wapo wachezaji karibia wanne ambao tu sio tu ndani ya Kenya hii, wameshatoka nje na wametokea Muungano wote.
Na labda unafikiria sasa, kwangu mimi kwa upande wangu napenda kujua labda nikielekea kumaliza, Muungano ina mpango gani kuweza kusaidia katika michezo hapa Kakuma, hasa kukuza vipaji vya vijana Kakuma?
Kwa sasa wako sawa na wanajipanga tu kukuza vipaji vya vijana, kwa sababu ndio Kitu ambacho tunahitaji zaidi kuifanya, kukuza vipaji vya vijana na kuendeleza vijana mbele. Hatutaki kurudi nyuma, bali Muungano kitu inataka zaidi ni kusonga tu mbele.
Labda kwa upande wangu nipenda kujua mtazamaji ambaye anakufuata kupitia labda runinga hizi ambazo ziko hapa, unamwambia vipi huyu mtazamaji atarajie nini ama ategemee nini kutoka katika Muungano ukimalizia, kocha?
Naam, nitakachomalizia ni kwamba wawe na tumaini, Bazika iko vizuri, itaendelea vizuri na Muungano italeta ushindi nyumbani. Wawe na hope kwamba Saturday the 24 watapata kombe lao nyumbani.